Kitabu cha Waamuzi. Kumbuka kwamba baada ya Yoshua kuyaongoza makabila ya Israeli kuingia katika nchi ya ahadi, aliwahamasisha kuwa waaminifu katika agano lao na Mungu kwa kutii amri za Torati. Na wakifanya hivyo, watawaonyesha mataifa mengine yote jinsi Mungu alivyo. Hivyo kitabu cha Waamuzi kinaanza na kifo cha Yoshua, na kimsingi kinasimulia simulizi ya jinsi Israeli ilivyofeli kabisa. Jina la kitabu hiki linatokana na aina ya viongozi ambao Israeli ilikuwa nao katika kipindi hicho. Kabla ya kuwa na wafalme, makabila yote yalitawaliwa na waamuzi hao. Sasa usifikirie kuhusu mahakama. Waamuzi hao walikuwa viongozi wa kisiasa na wa kijeshi waliotawala maeneo mahususi. Walikuwa zaidi kama machifu wa kikabila. Na unahitaji kutahadharishwa, kitabu cha Waamuzi kina visa vya kuogofya na vyenye vurugu sana. Kinasimulia simulizi ya kusikitisha ya upotofu wa maadili ya Israeli na uongozi wake mbaya. Kimsingi jinsi Waisraeli wanavyokuwa kama Wakaanani. Lakini simulizi hii ya kusikitisha pia imekusudiwa kuibua matumaini kwa siku zijazo, na unaweza kuona hilo katika muundo wake. Kuna utangulizi mrefu unaoweka msingi wa kufeli kwa Israeli kwa sababu hawakuwafukuza Wakaanani waliobaki. Kisha sehemu kuu na kiini cha kitabu hiki inasimulizi kuhusu upotofu endelevu wa maadili ya waamuzi wa Israeli. Na tunaona jinsi viongozi wa Israeli wanavyobadilika kutoka kuwa wazuri hadi kuwa wazuri kiasi, kisha wabaya na hatimaye wabaya zaidi. Sehemu ya hitimisho ni ya kuogofya sana na inaonyesha upotofu wa maadili ya Waisraeli kwa ujumla. Basi hebu tuzame na tuchunguze kila sehemu kwa undani zaidi. Sehemu ya kwanza inaanza na makabila ya Israeli yakiishi katika maeneo yao mahususi katika nchi ya ahadi. Na ingawa Joshua aliteka baadhi ya miji muhimu ya Wakaanani, bado kulikuwa na maeneo mengi yaliyohitaji kutekwa, na Wakaanani wengi bado walikuwa wanaishi katika maeneo hayo. Na kwa hivyo sura ya kwanza inatoa orodha ndefu ya jamii za Wakaanani ambazo Israeli ilishindwa kuzifukuza kutoka nchi ya ahadi. Orodha hiyo pia inataja miji ya Wakaanani hao. Sasa kumbuka, lengo la kuwafukuza Wakaanani lilikuwa ni kujiepusha na maadili yao potofu na namna yao ya kuabudu miungu kupitia kutoa watoto kama dhabihu. Mungu aliwaita Waisraeli kuwa watu watakatifu, lakini hilo halitendeki. Sura ya pili inaelezea jinsi Waisraeli walivyoenda kuishi karibu na Wakaanani na wakaiga desturi zao zote za kitamaduni na kidini. Na hapa ndipo simulizi inaposimama. Kwa karibu sura nzima, msimuliaji anatupatia muhtasari kwa kila kitu kitakachotokea katika sehemu kuu ya kitabu. Msimuliaji anasema, sehemu hii ya historia ya Israeli ilikuwa ni mfululizo wa mizunguko iliyoonyesha jinsi hali ya Israeli ikizidi kuwa mbaya. Waisraeli walikuwa kama Wakaanani na kwa hivyo walitenda dhambi dhidi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu aliruhusu wapigwe na kushindwa kivita na wakandamizwe na Wakaanani, na hatimaye Waisraeli wataona makosa yao na kutubu. Hivyo Mungu atainua mkombozi, mwamuzi kutoka miongoni mwa Waisraeli atakaye washinda maadui zao na kuleta enzi ya amani. Lakini hatimaye Waisraeli walitenda dhambi tena na matukio hayo yote yalijirudia upya. Mzunguko huu unatoa muundo wa fasihi wa kitabu cha Waamuzi na mtiririko wake katika sehemu kuu inayofuata. Unarudiwarudiwa kwa kila mmoja wa waamuzi sita wakuu ambao simulizi zao zimesimuliwa hapa. Simulizi za waamuzi watatu wa kwanza, Otnieli, Ehudi na Debora, zina matukio ya kushangaza. Pia ni simulizi zenye umwagikaji mwingi wa damu. Mwamuzi mwenyewe au watu wanaomsaidia mwamuzi husika wanawashinda maadui zao na kuwakomboa Waisraeli. Simulizi za waamuzi watatu wanaofuata ni ndefu zaidi na zinazingatia kasoro za kitabia za waamuzi hao zinazozidi kuwa mbaya. Gideoni anaanza vizuri sana. Yeye ni mwoga, lakini hatimaye anakuja kuamini kwamba Mungu anaweza kuiokoa Israeli kupitia yeye. Na hivyo analishinda jeshi kubwa la Wamidiani akiwa na wanaume 300 pekee waliobeba mienge na vyungu vya udongo. Lakini Gideoni ana hasira kali na anaua kundi la Waisraeli wenzake ambao hawakumsaidia katika vita vyake. Kisha mambo yanaenda mrama baada ya hayo. Anatengeneza sanamu kutokana na dhahabu aliyopata kwenye vita alivyopigana, na kisha baada ya kifo chake Waisraeli wote wanaabudu sanamu hiyo kama Mungu, na mzunguko unaanza tena. Mwamuzi mkuu anayefuata ni Yefta, ambaye ni kama jangili anayeishi milimani, na mambo yanapokuwa mabaya kwa Waisraeli, wazee wanaenda kwake na kuomba msaada wake. Yefta alikuwa kiongozi aliyetekeleza mambo kwa ufanisi sana. Alishinda vita vingi dhidi ya Waamoni, lakini hakumfahamu Mungu wa Israeli kiasi kwamba anamchukulia kama Mungu wa Wakaanani. Anaapa kumtoa binti yake kama dhabihu ikiwa atashinda vita. Kisa hiki cha kusikitisha kinaonyesha jinsi hali ya Israeli ilivyokuwa mbaya sana. Hawafahamu tena sifa za Mungu wao wenyewe, hali inayosababisha mauaji na ibada ya uongo. Mwamuzi wa mwisho, Samsoni, kwa kiasi kikubwa ndiye mbaya zaidi kuliko wote. Maisha yake yalianza na matumaini makubwa, lakini hamjali Mungu wa Israeli kabisa. Alikuwa mwasherati, mkatili na mwenye kiburi.
Alishinda kimkakati katika vita kadhaa vya kikatili dhidi ya Wafilisti, lakini kwa gharama ya uadilifu wake mwenyewe, na maisha yake yanafikia ukingoni katika tukio la mauaji ya watu wengi. Sasa acha niseme kitu hapa. Utagundua kwamba kuna mada inayorudiwa katika sehemu kuu ya kitabu. Katika nyakati muhimu, Roho wa Mungu anawatia nguvu kila mmoja wa waamuzi hao ili watimize matendo makuu ya ukombozi. Sasa ukweli ni kwamba kitendo cha Mungu cha kuwatumia watu hao wenye mapungufu mengi haimaanishi kwamba anakubaliana na maamuzi yao yote au hata baadhi ya maamuzi yao. Mungu amejitolea kwanza kabisa kuwaokoa watu wake, lakini wale anaoweza kuwatumia ni viongozi hao wenye maadili potofu, na kwa hivyo anafanya hivyo. Sehemu hii yote imeundwa kuonyesha jinsi mambo yalivyozidi kuwa mabaya. Huwezi tena kuwatofautisha Waisraeli na Wakanaani, na tunazungumza kuhusu viongozi tu. Sehemu ya mwisho inaonyesha Israeli kwa ujumla ikifikia kiwango kibaya zaidi. Kuna simulizi mbili za kusikitisha hapa, na huwezi kuzisoma kama una moyo mwepesi. Zimeundwa kwa msingi wa mstari huu muhimu unaorudiwa mara nne mwishoni mwa kitabu. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, na kila mmoja alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Simulizi ya kwanza ni kuhusu Mwisraeli anayeitwa Mika, anayejengea sanamu yake hekalu ya kibinafsi, na hekalu hilo linaporwa na jeshi la kibinafsi lililotumwa kutoka kabila la Dani. Wanakuja na kuiba kila kitu, kisha wanaenda na kuteketeza mji wenye amani wa Laishi na kuwaua wakazi wake wote. Ni simulizi ya kuogofya sana. Israeli inapomsahau Mungu wake, wenye nguvu ndio wanaotawala. Simulizi ya mwisho ya kitabu ni mbaya zaidi. Ni simulizi ya kushtua sana inayohusu unyanyasaji wa kijinsia na vurugu, na yote hayo yanasababisha vita vya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe miongoni mwa Waisraeli. Inaogofya sana. Na hilo ndilo lengo. Simulizi hizi zimekusudiwa kutumika kama onyo. Kujiangamiza kwa Israeli ni matokeo ya kumwacha Mungu anayewapenda aliyewaokoa kutoka utumwani nchini Misri. Na sasa Waisraeli wanahitaji kukombolewa tena kutoka kwao wenyewe. Dalili ya pekee ya matumaini katika simulizi hii inapatikana katika mstari unaorudiwa katika sehemu ya mwisho ya kitabu. Mstari huo ndiyo sentensi ya mwisho katika simulizi ya kitabu cha Waamuzi. Israeli haina mfalme. Na hivyo msingi umewekwa ili vitabu vinavyofuata vieleze asili ya familia ya Mfalme Daudi kama inavyoelezwa katika kitabu cha Rutu, na pia asili ya ufalme wenyewe katika taifa la Israeli kama inavyoelezwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Lakini kitabu cha Waamuzi kina thamani kama kitabu cha tanzia. Kinawasilisha maelezo yanayochochea fikira kuhusu hali ya wanadamu na hatimaye kinaonyesha hitaji la Mungu kwa neema yake kumtuma mfalme atakayewaokoa watu wake. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Waamuzi.